Is not the court to declare the majority. It is the Speaker of this House. And you better know that. It is the Speaker of the House to declare the majority.
Kenya tuko na shida ya sheria na tuko na viongozi ambao hawataki kuheshimu katiba na kuheshimu sheria taifa la Kenya. Hakuna jinsi mahakama yetu anaamuru ama anaamua kulingana na sheria vyama, lakini bado unapata kwamba kuna wengine wanaenda kinyume. Mimi ningependa kuuliza tu wale ambao wanajua sheria. Maybe mimi ndio sijui sheria na labda wale majaji ambao waliamua zile kesi ya pande wa ile kesi ya kivyama ya Azimio na Kenya Kwanza, maybe wale majaji hawaelewi sheria, maybe Wetangula ndiye anajua sheria. Ni wapo wewe pia unajua sheria, ningependa kuomba. Kwa nini tumekuwa na hulka ya kukataa kufuata sheria wakati nimepatikana mimi ni kiongozi na nimevunja sheria, kisha sitaki kutii mahakama? Tumeona mara mingi jinsi serikali mahakama inajaribu kusema hivi, wanarudi katika kwenye mahakama fulani, wanaenda kwa appeal, then unapata kwamba ile mahakama wamekimbilia hiyo kwa mahakama, wanampea uhuru, wanafanya jinsi wanataka. So swali yangu ninauliza kwa Mkenya ambaye leo ambaye ananitazama ndani ya 044 TV Kenya ya kwamba iwapo Kenya sheria ndio iko hafifu ama kuna baadhi ya majaji huwa wanakula ongo. Hiyo ndio swali ambayo ninauliza. Je, ni mahakama ndio mbaya ama majaji ndio mbaya? Hiyo ndio swali nauliza. So utakuwa una comment hapo chini kwa comment section, kwa sababu nimeona kesi mingi mara mingi sana by the way, ya kwamba unapata mahakama inaamuru hivi, ikienda katika kwenye bunge, bunge inakatalia, inaamuru hivi. Na hii ndio swala ambayo nimeona hata kwa mambo ya CDF, ya kwamba kuna wakati mahakama imesema kwamba CDF ni haramu, haifai kukua katika ndani ya taifa letu, lakini unaona kwamba wabunge bado wanapigania, bado wanakatalia. Wanasema oh, iwapo mtakatalia sijui nini, tutabeba wanafunzi tuwapeleke katika kwenye nyumba zenu ama katika kwenye mahakama. We must to follow the law. We must to follow. Hakuna yule aliye juu ya sheria. So mimi nataka kusema kwamba itabidi mwananchi wa kawaida waanze kushikana na mahakama ili viongozi wafuate sheria. Kwa sababu nimegundua kwamba viongozi wa taifa la Kenya huwa wanavunja sheria kabisa. So unapata yule mtu ambaye anaumia, mimi mdogo, we mdogo. Lakini viongozi wa kisiasa huwa wanavunja sheria, waheshimu mahakama, mahakama ikiamuru hivi, wao wanavunja sheria. Mfano mzuri, mahali ya Azimio ikasemekana Azimio ni majority, jana Wetangula akasema kwamba Azimio is minority. So unashindwa. Kama ukienda na sheria ya vyama, unapata kwamba Wetangula walivunja sheria vyama ambao ilifanya Azimio wakaenda kwenye mahakama. Kulingana ile coalition ambayo ilikuwa katika kwenye uchaguzi, vyama ya kusajili vyama, tume ya kusajili vyama samahani, ilikuwa imeweka bayana ya kwamba tukienda katika kwenye uchaguzi na tuchaguliwe, na iwapo nyinyi kama chama fulani mnataka kuruka pande nyingine, mtabidi mungoje karibu siku 100 baada ya uchaguzi. Hiyo ndio sheria ya vyama inasema, ama sheria ya nini? Coalition. So mimi ninauliza kama wale wabunge apande Azimio ya CMDG ni kuna chama ambayo hapa inaongozwa na gavana aliyekuwa gavana wa Mandera Ali Roba. So chama yake ilivunja ile kanuni ya vyama, waliruka mapema kabla wabunge kuapishwa, na wakaruka mapema kabla spika kuchaguliwa kwa sababu ubinafsi ya vyama. So hizi ndio jambo tunazungumzia kwamba iwapo hizi ndio jambo ambayo inafanyika, kwa nini iwapo nimeenda kwenye mahakama kwa ile kulingana ile coalition ya vyama, kwa nini huwa Wetangula hafuati sheria? Hiyo ndio swali ya kwanza. Pili, kwa nini hizi chama hawafuati sheria? Kwa sababu wao ndio walikuwa wamekubaliana kwamba na tume ya kusajili ya chama hizi ya kwamba baada ya uchaguzi lazima tukae siku 100 ambayo ni mwezi tatu ili ndio tuangalie hizi jinsi vyama itakayotengenezwa, ama kama unataka kuruka pande ile sasa utaruka baada ya mwezi tatu ama siku 100 baada ya uchaguzi. So Zile vyama zote zilivunja sheria hii. So mahakama ilipoangalia ile kesi ya Azimio, wakaona ya kwamba kulingana na sheria ya vyama ama muungano, hawa wabunge walivunja sheria kuenda upande wa Kenya Kwanza, kwa sababu sheria ya vyama inasema hii. Ndivyo nataka kusema, ambia Wetangula, Wetangula hakuna aliye juu ya sheria. Na iwapo tutakuwa na hulka hii wa chama ama viongozi wa kisiasa wanavunja sheria kisha wanakimbia katika kwenye mahakama, mahakama hiyo pia wanampea uhuru wa kufanya jinsi wanatakavyo. Naona ya kwamba iwapo mahakama inataka kunyorosha wanasiasa, iwapo mahakama hii waliangalia makosa ambao walifanya na wakaona kwamba walivunja sheria, iwapo nimekuja katika kwenye mahakama, inafaa mahakama hiyo pia inipee sasa hukumu kubwa kulishinda ile mahakama ingine, ndiyo kuwe funzo ile kwamba nimevunja sheria na hii ni sheria ambayo iko wazi, so hii sheria ambayo itakomesha mimi kukimbia tena kuenda kwa pili. So inafaa mahakama waangalie kosa zote jinsi ilivyo. Iwapo nimepatikana nilivunja sheria na nimerudi kwenye mahakama kwa pili, nipewe tena adhabu kali ili kuwe funzo kwa wanasiasa. Langu jina ni Mjukuu, karibu tena ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndipo tunarindima siasa, tunachanganua, tunaweka maoni yako imekubalika. Bora tu matusi na ukabila ndio hatupendi, lakini maoni yako imekubalika. Kaa hapa, nitakufahamisha mengi baadaye.